So Amin ndiye alikuwa kumanejia account.
Eh.
Uko na hizo proof?
Eh, niko nazo.
So unasema amekutoka pesa ngapi?
Ilikuwa 20K.
Amin anafanya account management ya 20,000.
Go. Eh, si alinishow hivyo.
Uko sure ni Amin? Hebu ni ngojea kidogo. Juu nakuanga na uliongea na yeye kwa simu ama mlikuwa mna text, what was happening?
Eh, tulikuwa tuna text, ilikuwa TikTok.
Amin ako TikTok texting.
Eh.
Uko na hiyo account ya TikTok?
Kama Eh, niko nayo.
Okay, utaniforwardia hiyo account. So mlianza aje?
Na nilimtext tu, nilikuwa naona ana post hizo maprofit zake hizo hivi. Nikaona huyu msee ako nini? Enyewe ako na skills sana. Eh. So nikaamua tuko nini?
So hakuna pale mliongea na voice ukasikia kama ni Amin ama sio Amin?
Eh.
Hamjaiongea?
Eh, sijai, ilikuwa just texting.
Hey bro. Anyway, nataka usikate, nataka unisomee namba ya Amin. Wacha niangalie. Juu nakuwaga na namba ya Amin. Naweza mcall hapa tumuulize. Because kama hujabonga na mzee bro, si hata mimi naweza tengeleza tu a pseudo account na nikuenjoy mimi ni Amin na nikule pesa yako.
Eh, na ni ukweli.
So hebu ngoja. Nataka unisomee namba ya Amin nikwambie kama ni yake kwa sababu mimi niko na yake. Labda akuwe na manamba mingi. Okay,
Sawa,
Amin. Ndio hii namba yake hapa. Hebu nisomee namba za kwanza tatu, alafu na mbili za mwisho.
Ilikuwa 07.
Hapana, namba ya Amin haianzi na 07.
Na nilikuwa na chat na hiyo sasa.
Mwisho ni?
Mwisho ni 932.
Hapana, hiyo sio namba ya Amin. Wewe umegongwa pesa na mwizi mwingine anatumia jina ya Amin. Haya, ukisearch kwa hiyo, oh, hiyo ndio mlikuwa mna chat.
So Eh.
So pesa ulituma wapi?
Nilituma kwa hii namba yake.
Haya. Hebu nisomee namba tuone kama italeta jina ya Amin.
0792
Kidogo. Haya, phone number 0792
646
646
732.
732.
Eh.
732. Haya, amount hapo acha tuweke 4 bob. Acha tuweke 10 bob. Acha tuone kama jina italeta. Angalia, jina inaleta Stacy Murugi. Kwani wewe ulituma pesa kwa mwanamke?
Eh, alinishia huyo. Hiyo sijui alinishia huyo, sijui ni relative wake ama nini.
Stacy Murugi.
Eh.
My friend, Amin ni Walalo.
Ate?
Amin ni Walalo, Amin sio Mkikuyu. Stacy Murugi sio ni jina ya Kikuyu.
Bado mimi sikuwa najua hata hizo nini. So I was just nini.
Bro, hiyo ni tamaa uko nayo.
Sikuwa
Ati hebu niambie namba 07. Niambie tena, nataka kumcall.
92.
07. E, unakata simu kwa nini? Rudi hapa. Sio umekuja kuexpose mtu. Halo?
Halo?
Halo? You see? Hivi ndio watu hutaka kuharibia mtu jina. Mimi lazima nifanye serious search eh? So amenipatia namba nikaingia kwa M-Pesa. Stacy Murugi. Mbona hataki kushika? Acha tumpigie. Si amekuja kuripoti kesi ya Amin. Ashike tu simu. Ashike tu simu. Eh? Wewe shika simu bana.
Your call will be
Hmm?
Mbona ili? The person you have called, eh? Unaona wakora?
Your call will be connected shortly. You have
Mbona azime simu? Halo? Halo? Acha nimcall tena, acha ujinga. Shika simu.
Your call will be connected shortly.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Hii Kanairo mtaoshwa.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
So Wakenya ambao nyinyi mko pale nje, mnadhanianga kwamba mimi I expose people just for the sake of exposing people. I don't do that. And if you come with fake information to me, trust me, I will record you and I will expose you instead of exposing the sole person that you're saying. Sasa kama huyu to assume two in one case, yeah? Though this is a very funny one. To assume two in one case that alikuwa ameibiwa na Amin. Hajawahi ongea na Amin in person. Sawa, that is number one. Number two, ametuma 20,000 kwa mtu anaona anaitwa tu Stacy Waru, sijui Stacy Warugi. Eh? Hawajawahi meet ati ni kwa walikutana tu TikTok. Wacha tumpigie mwisho for the benefit of doubt, eh?
Your call
will be connected shortly. The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. The person you have called is not reachable.
Msidanganywe tena, unaona? So mimi wewe ukiwa na beef na Amin huko, sawa sawa, hizo maujinga zako usiniletee hapa. Has not sent any proof ya kusema kwamba ndio hizi pesa nilituma ikaleta jina Amin. Ananiambia ameleta, sijui ametumia pesa ikaenda kwa Stacy. Stacy akamwambia ni kazini yake. Yaani kama tako sana wewe. Usikuja kunijaribu. Namba ya huyu mtu ni 07, ni 0116614482. With the intention to tarnish my name or my reputation, that is what you get, eh? Sisi hatuchezangi huku. Please, mwenye alikuwa advice mwambie kwa advice tena. So guys, mmeona hapa hakuna introduction. That is because I was just relaxing. Somebody is calling me and keeps on telling me that ameibiwa. Then I'm asking questions, unaona ame turn off phone on me. Okay, after kumwambia we ni tamaa na kuongoza. Either way, thank you so much guys. Kaeni rada huku nje. Sawa sawa. Yeah, our online forex traders, avoid them like a plague. And if you lose your money due to your greed, don't blame me for that. Thank you so much. See you in the next one. Nilikuwa nimesahau. Buda subscribe. Ama amke ukiwa nywele kama hii. By the way, this is for the cancer people, okay? Yes, I did this for cancer people. For all cancer people in the whole of the world. This is for you, my brothers and sisters.